Senior Dave TV.
Yes, our great fans, God is good all the time and all the time. Tunasemaga Mungu ni mwema kila wakati. So people, tuko hapa na Pastor. Pastor,
Yes sir.
Umesema lazima utusaidie kumbadilisha huyu mwanamke.
Najua God will do it because hata unajua kuna kitu watu hawajajua that unaweza kuwa hii mambo ya usherati una, lakini spirit inaweza kupata na ujipate uko mbaya ama mtu akurushie.
Yes. Ni kweli, ni kweli, hiyo nao ni ukweli.
Yes, so unaona ukiangalia ana experience ya usherati.
Aha. Eh.
Unajua angekuwa na experience angekubali.
Yes,
This lady is not experienced.
ni kweli.
Yes, unaona.
That's true. Hiyo nao ni ukweli.
So nikiangalia kwa ulimwengu wa kiroho she is not experienced, na mtu kama huyo hawezi pata hata HIV and AIDS. Unajua, wacha nikwambie, kuna watu wako kwa jela lakini Mungu anawaprotect.
Yes.
So hata I know God will do much kwa maisha yake na Mungu atarudisha ndoa yake. Na tuendelee kuomba.
Eh, ni kweli,
Yeah, najua Mungu atasimama na hiyo ndoa tena.
ni kweli.
The Almighty God is able.
Eh.
Na tunaombea hata watu ambaye watakuwa naona, usichoke kuomba. Usherati, Mungu apendi usherati, lakini apende huyo mama.
Ni kweli. Yes.
Najua kuna watu wakiona mtu anafanya usherati, unaanza mambo yako mingi, oh, mimi siwezi hiyo character.
Ni kweli.
Yeah. Na wewe uko kwa nyumba yako na mzee wako akienda unafanya usherati, si mnafanana tu?
Yes. Ni kweli.
Afadhali mwenye ameenda sasa amesema publicly.
Mnafanana tu.
Na hata ukisoma in the book of I think Hosea, Hosea alichukua tu msherati, but God was using that.
Ehe.
Then finally ukisoma the book of Hosea, madam, huyu madam nampenda kwa sababu ameokoka.
Ni kweli.
Unapata God was using that to teach us.
Yes.
So usione mtu msherati uanze oh, sahii venye hata venye nimeongea saa zingine mtu anasema huu pasa sasa ni pasa mgani? Hapana, you must know how to live with people.
Unaongea nje.
You play as if you are within that interest, high interest. Because yes, yeah.
Sasa Pastor, Ulisema tukae hapa mpaka afike karibu na kanisa kulingana na ile location umemtumia.
Yes, yes.
Ehe. Unataka tumpeleke kanisa aombewe huko.
Na nikiangalia pia huyu dada Mungu ako naye na mpango mema sana. Mungu ako na mpango mema na hakuna mtu yoyote ambaye tunaweza sema Mungu ako na mpango mbaya naye.
Hakuna. Na sijai hata sikia.
Ni ile wamama tuombee watoto wetu, wababa tuombee watoto wetu. Unaona huyu mama ameombea kijana yake, na wakati anaombea kijana yake the in-law pia daughter in law pia anakuwa corrected.
Yes.
Huyu mama anaomba, unaona and ukiangalia vizuri mtu kama Dorcas in the book of Act I think 9 ukianza hapo 36 inasema Dorcas alikuwa mama mzuri kitabia.
Kitabia.
So wakati alipata shida, Mungu alituma mtumishi wa ukweli ambaye alikuwa Petro. So ukiomba sana, Mungu atatuma mtumishi.
Eh.
Mnanipata?
Yes.
Yes. Na after that endelea kufanya matunda, endelea kuonyesha matunda mema, naye Mungu atasimama na wewe na nyumba yako, boma yako, kila kitu Mungu atarudisha. That is in the book of I think Joel 2:25 inasema God will restore hizo zote ambaye nini likula inaitwa
Yes. Nzige.
that is God will bring them back to you.
Yes.
Na Mungu tena anasema ni mimi ndio nilituma.
Eh,
So some of us are suffering because God is aware.
ni kweli.
And when the time of God comes, we will get back to our position and we will get everything that we need.
That's true.
May God bless you, Senior Dave. Kuna watu ambaye wamekudharau, wamekutusi, ulifanya wakajulikana, wakajiona ni kesa wanaweza.
Yes.
But to me I want to say in a special way, si yao, ni shetani.
Yes. Ni kweli.
When the devil arise, Anaweza ingia ndani ya mtu mzuri na akuwe mbaya.
Na akuwe mbaya.
So I know everything will be possible with us.
Hata anaweza ingia ndani yetu na tukue wabaya.
Yote yawezekana. Yeah.
Yes, Pastor, do the necessary.
Yeah.
Hebu mpigie simu tusikie pahali penye amefika.
I think let's use the same number.
Yes.
Let us use the same number.
Oh, nipige tu.
Ukichange hiyo sasa tutakuwa tumeacha line because si mimi najua kuongea, but the Lord is on duty. When God is on duty, things are possible.
The Lord is on duty.
Yeah.
That's true.
Yeah.
So, just a minute niitafute.
Umepiga wrong number tena.
Acha tusikie kama atachukua.
Piga tu ile namba ile.
Ngoja tusikie. Hachukui kwani? Hachukui, hachukui, hachukui. So Pastor,
Yes.
tutafanya nini? Lakini umeniambia kila kitu yatawezekana.
Yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Ah, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Ah, kwa imani yote yawezekana.
Imani Kwa imani yote yawezekana.
Ah,
Kwa imani yote yawezekana.
Yawezekana. Kwa imani yote
yawezekana. Kwa imani
yote yawezekana. Bila uganga yote yawezekana. Bila uganga yote yawezekana. Bila shetani yote yawezekana. Ah, bila shetani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Ah, kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Ah, kwa imani
yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana.
Kwa imani
yote yawezekana. Imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani yote yawezekana. Kwa imani. Acha nijaribu kupiga tena.
Hello.
Yes. How are you tena?
I'm good.
We are just about where umefika wapi?
Maybe dakika 10 tutakuwa tumepatana ama 15.
Because I see we are not far. So unajua shida unaenda ukipotea ukirudi system. So weka hiyo nini hiyo ni location yako.
Maybe network.
Ni, okay, ni sawa. Hapo penye umesimama naona ni nzuri. Naona penye sasa iko sawa. Unaweza simama hapo.
Sawa sawa.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Yes.
Umesema umemuona amesimama wapi?
Hapana, nilikuwa naona hii penye hii nini imefika. Naona penye hii, naona ukiangalia venye gari inaenda, hii Google Map yako iko sawa kabisa.
Oh, unaangalia Google Map.
Inaonyesha kabisa.
Oh, okay. Acha niangalie.
Si unaweza nisaidia na hiyo app bwana?
Eh?
Ama you are not allowed?
Yeah, I'm not allowed.
Okay.
Lakini you have to pay some extra fee ya kuipata.
Okay.
Unajua pia unaweza kuwa na mtu unataka kutrack kwa kanisa.
Eh,
Si unajua hata kanisa siku hizi zinaibiwa sana.
Yes.
So umesema the best thing ni kwenda pale church yako, then sasa tumtumie location tukiwa hapo.
Yes.
Ndio akikuja sasa umdanganya ingie kanisani, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Hata bora tu tukionana na yeye technical appearance, things will change.
Things will change.
Yeah.
I can't wait to see, man.
Yeah.
Lazima kila kitu ikuwe sawa. Ama ni aje, director?
Kabisa.
Yeah, so mi nafikiria tuende kwa hiyo church ya pastor kwa sababu ashamtumia location.
Yes.
Ulikuwa umemtumia location ya stage. Na since hapa tukikaa hapa stage bado itatusubua. Wacha akifika hapa,
Yeah. Na Hiyo app yako ni sawa.
umwambie umemtumia. Aha.
Yeah, hiyo hata hakuna haja ya kuuliza. Mtu akikupea nini? Bora tu uongee na mtu.
Yes.
Inaonyesha good direction. Hiyo hapo huwezi nisaidia nayo.
Yaani nataka kuniambia mtoto wa nani ananyeshewa hivi. Kai.
We.
Mtoto wa soso wa kina Meli ananyeshewa hivi sasa kwa street walai.
We.
Hmm?
Hata ndio maana nimenyamaza.
Hmm?
Ndio maana nimenyamaza mimi.
Usijali, Mungu anakupenda.
Kwa yote Mungu atafanya jambo. Kuna imani
Atafanya jambo, atafanya jambo, jambo.
Yeah. Mungu atatenda. Mungu atatenda.
Mungu atatenda, Mungu atatenda.
God is so faithful.
Ni ile Senior Dave, kazi tunafanya kulala ni kidogo yani. Yani nikiangalia we are working so much. Kulala ni kidogo sana, 3 to 4 hours. Because at night unaweza pigiwa simu, unamaliza kwa so me always utaona tu nimechoka mpaka mtu anaweza fikiria what's wrong with me. But I've realized that kazi ni mingi, but watumishi ni wachache.
Kazi ni mingi lakini watumishi wa Mungu ni wachache.
Unaona,
Na unafikiria ni kwa nini ni wachache?
Unajua watu wamekuja kwa hiyo huduma kwa sababu ya pesa. So utapata watu wengi wenye wananipigia sio ya pesa. Wakati watu wako na pesa wapigi simu, wanakuja wakishabaki kama mfupa. So unajua kama we ni mtumishi wa pesa, you will not allow that. Mtu anakuambia nilienda kwa mganga alimenikula pesa fulani. Sasa anasema mtumishi, mimi sina hata kitu.
Yes.
So unajua huwezi sema enda basi huye, hapana.
So watu siku hizi wamebadilika sana.
Mungu pia anafurahi. And wacha nikwambia watu wenye wanaenda kwa waganga wakirudi kuserve Mungu anaweza tushinda because hao watu mtu anaweza toa nini salary yake yote kwa mganga, lakini sisi kwa Mungu hapa tunatoa 10%. So hao watu wanatushinda. And that's why I think they succeed. Watumishi wa Mungu, watu wana kitambo mtu ametoa sadaka mpaka yeye mwenyewe atakusomea Mungu amesema hivi, lakini wakati mtu anaenda kwa mganga anakuambia hata nilikuwa na pesa. So hiyo sisi na mtu asiwahi niambie hivyo kwa sababu hata mimi nasikia vibaya. Ukikuja kwa Mungu nakuja bure.
Ni kweli.
So that's why unaona watumishi wa ukweli sasa wanachoka.
Watumishi wa ukweli.
Wanachoka, wanasema basi sasa kama hakuna pesa mimi sasa mpaka ukienda kwa mapastors wengine una register
Yes.
500, anasema si umeona nimekaa chini sijui nini. Yeah, but I think that is not good. Wacha mtu atoe akipenda.
Yes. It's not good.
But all in all, I want to say that God is very happy with this family and God want to restore it back.
Ni kweli.
When Jesus say yes, can say no.
Nobody can say no.
When Jesus say yes, can say no.
Jesus say yes. Nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Say yes.
Nobody can say no. Nobody can say no. Nobody,
When Jesus say yes, nobody can say no.
nobody can. When Jesus say yes, nobody say no.
Say yes, nobody say no. When Jesus yes, nobody can say
When Jesus say yes, can say no. Nobody can say no.
Nobody can say no.
Can no,
Nobody can say no.
no, nobody,
They can say no. When Jesus say yes, nobody can say no.
nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Can can
When Jesus say yes, nobody can say no.
can say no. Nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Umesikia mama?
Ni kweli kabisa kama ni sisi tumebebwa na gari ya Senior Dave. Tulibebwa mpaka sisi.
Mi najua.
Haki Mungu si ni mkuu. Huyu Mungu achana naye.
By the way, mnajua kuna mvua kubwa sana ije.
Shida huyu Mungu.
Kunanyesha.
Kunanyesha, kunanyesha.
Those are showers of blessings. Na mahali pengine ukifika Turkana ni kama uko universe ingine. So God loves us.
Ni kweli.
It is the love of God.
Kama nitaweza kulala nikimpata huyo kijana wangu.
You will utalala.
Unajua silalangi vizuri.
Tarara vizuri sana.
Mpaka nastuka, mpaka naota nikiona akiwa amekuja.
Things will be okay. Yeah, hiyo sasa unajua kuna kitu lazima ujue that will live after our spirit. Ndio maana unaona mtu anaota kitu ndio anakuja our spirit is ahead of us. Wanajua ile kitu itakuja mbele. So if you are, kama uko na dream kama hizo, inafaa uombe na Mungu aendelee kuachilia. Mtu anasema mimi siwezi ota. That one you cannot know your future. Joseph knew future yake wakati aliingia kwa ndoto akiwa mtu kijana mdogo.
Kwa hivyo si kufikiria,
Ni kweli.
Eh?
si kufikiria, unajua nasikianga ati mtu akikula shibe sana, ati anaota na kile alifikiria.
Na wengine wenye, yeah, watu wanasema hivyo. Hapana, hapana.
Eh? Si hivyo, ati ukikula ugali sana.
Is only wakati umeota, don't take it literally. Usichukue venye umeiona. Ukiichukua hivyo then watafikiria umefikiria hivyo. Because God can use chenye uliona, hiyo spirit inaweza tumia chenye hiyo umeona, ana explain kitu ingine ya ndani sana.
Ni kweli.
So you have to be keen and you have to learn. Because ukienda in the book of Job 7:14, anasema Mungu alisumbua Ayubu na ndoto na kuwa keen. Bwana, we must be careful. Ayubu angetii ndoto angefika hapo.
Angekuwa pahali pazuri.
Hii unaomba, unakuwa tayari. Mtu anaota, huu mara nimegongwa na gari, huu mara nimeumwa na nyoka, hata ombi. Baada ya muda kidogo kwa gari utagongwa na ugonjwa kali. Yeah, so we need to pray every now and again, every dream, so that God can give us the hiyo neema ya kuijua.
Lakini nasikianga kuna the Holy Spirit mwenye anasaidianga watu kutofautisha ni nini, ama kutafsiri.
Yeah, yeah, yeah.
Ni kweli?
Kuna Holy Spirit. Yes, na unajua kila mtu akona Holy Spirit. Ni ile mtu anaweza weka yake, ni kama uko na shamba lakini hutaki kulima. Hiyo shamba itakupea mahindi?
Haiwezi.
Hapana. Uko na Holy Spirit now you don't want to give the Holy Spirit work. Mambo yako ni matendo mabaya mabaya because Yesu alisema I will pour down the Holy Spirit. Si ndio? Kila mtu ako na Holy Spirit. Uwe pastor, uwe nani, mtu wa pombe, mtu wa uchawi, kila mtu ako na yake, but ukiingia wa kufanya mabaya unafunga. So inamaanisha ukiomba, ukiota, the Holy Spirit will help you. Siku hiyo kitu itafanyika, ita ring in your mind. Oh, this is what I was dreaming.
Wakati ule nimekataa kuomba, hata nikiwa na Holy Spirit hatafanya kazi.
Yeah. Yeah. Hatafanya kazi.
Kwa hiyo anafanyanga kazi wakati ule ninaomba.
Wakati wewe pia uko kwa duty. You must be on duty.
Wakati unaomba.
Wakati unaomba, unaona? Unajua Mungu sio kama Mungu haizi nini? Haizi kukulazimisha. Unaona? Hata Paul ambaye umeona alikuwa anafanya hizo vitu. Right inside there is something which was affecting Paul. Si wewe kuna kitu inasumbua, tunaenda street.
Oh, tunaenda street, Pastor?
Yes.
Okay.
Yes.
Nobody can say no, nobody can say no. When Jesus say yes, he can say no.
Yes. I say yes, nobody can. Yeah, nobody can say no, nobody can say. So utaingia left. Left ni sawa.
Umesema sasa kitu utafanya, Pastor?
Yeah.
Wacha nimtumie location.
Yeah.
I think director huyo mtu hajui gari yangu. Si ndio?
Hajui.
Yeah, so Pastor, the moment utamuona, wewe utajua venye utamuingiza box mpaka aende kanisani.
Yeah. Okay.
Si ndio?
Yes.
Kanisa iko wapi, Pastor? Sikumbuki vizuri.
Enda tu straight. Leo mvua ni yote leo. So maybe Utapaka
Acha tukae hapa. Tutume location hapa. In case kama atakuja. Si church iko hapa pale mbele? Yeah, acha tukae hapa.
Yeah, can you park ndani kidogo ili gari ingine ikikuja? Yeah.
Acha nimtumie location.
Okay.
Unaona amesema nimefika stage, ametuma message.
Oh, safi.
So ni kumaanisha huyo hata credit hana. Si ndio?
Huku mtumia ile pesa. Wacha tu, sinajua anafikiria atapata pesa leo. Leo ni wokovu, leo si pesa. Leo.
Leo anaokoka live on camera.
Leo si pesa.
Leo ni kuokoka.
Amen.
Ni kweli Mungu akisema ni yes, ni yes.
Yeah.
Sababu kama Job, hapa Job 42.
Yes.
Anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi zuilika.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo Mungu akiamua leo ni leo, si kesho, sababu ameamua.
Si, yeah, si kesho. Ameamua. Akisema ndio ni ndio.
Hiyo ndio furaha niko nayo.
Amen.
Sababu sina doubt hata mimi.
Amen.
Sababu neno inatuambia aje, tukiamini tukose doubt, tutareceive.
Yeah. Yeah, utukiomba.
Ile doubt inatufanya tusipokee.
Yeah. Yeah.
Alafu hapo chini neno ikasema aje, wenye hawaamini Mungu hawapendi.
Yeah. Yeah.
Mungu hafurahishwi na wenye hawaamini.
Yeah.
Kwa hivyo tukiamini Mungu tutampendeza.
Yes. Mambo yote itakuwa sawa. Amen.
Tunaamini kabisa tutamuona. Hata kama tulikuwa tumeambiwa hayuko mzuri, Mungu atamtengeneza.
Amen. Amen.
Sababu kama vile alimwambia Ezekiel, wakati ule aliambiwa mifupa mikavu
Mifupa mikavu
ati itarudi uhai. Si irudi uhai.
Yes. Things will get back.
Kwa hivyo hata kama anakaa mifupa mikavu, hata yeye, hata kama hana nyama, si Mungu atarejesha nyama.
Amen. Amen.
Niko na 100
Bora tu tupate hiyo mifupa. Yes. Nyama Mungu ataleta, itatoka huku iki.
Because our God is so faithful.
Nimemtumia location.
Yeah.
Acha tuone kama atakuja, si ndio?
Yeah. Unamjua. Unajua huyo, unajua nini?
Si.
Acha nitoke kidogo.
Wacha niangalie kanisa kama wamefungua. Wacha niangalie kama wamefungua church.
Angalie kama wamefungua, Pastor.
Yes. When Jesus say yes, nobody can say no.
Yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Nobody.
When Jesus say yes, nobody can say no. So guys, lazima tuone venye mambo itakuwa. So guys, So guys, So my guys, eh? Director.
Yes, sir.
Huyu madamu anasema anateremka miguu, sijui kama ataonana. Naye pastor ameingia kanisani na we are hoping for the best, si ndio? Na ndio kila kitu ikuwe successful.
Tunangoja pastor. Pastor, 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 hakishe bana, tuanze. Tunaona anapiga piga hapa na haongei.
Pastor ndiye anapiga ama ni wewe?
Huyo msichana.
Kama pastor anakuja.
Chafike ndio tu.
Ponye nataka.
Madamu anapiga simu hapo, unachukua. Anasema kuna pahali amepotea, sijui tutafanya nini. Pastor, huyo madamu naona ni kama anasema kuna pahali amepotea.
Okay.
Anasema kwa sijui place kunaitwa Modern Height. Unajua ni wapi?
Yeah, I know.
Unaweza enda hivyo tukufuate nyuma.
Okay.
Alafu ukuje ukimleta kanisani.
So can hata si mbali. Because nilikuwa nimeangalia kama the place is okay.
Nataka nikuweke hii na uchunge nini?
I have.
Na uchunge maji.
That's why that's why I'm doing this.
Okay.
Yeah.
So nilikuwa nataka wewe si utaenda ukijifanya hapo unajaribu kumsweet talk, unamwambia mwende home, mwambie ni room umetafuta, si unashika.
Yes. Yeah. Yeah.
Is that okay?
Yeah.
So amesema ako hapo, mimi nakufuata nyuma.
Okay, sawa.
Okay. So guys, itabidi tumefuata pastor. Director, itabidi tumefuata pastor ndio tuone venye mambo itakuwa. Huyu madamu naona akisema ako Modern Height. So ni kumaanisha ashafika. Si ndio? Si ndio?
Senior, unajua simjui sura.
Oh, wacha nikupee namba yake ndio muende mkiongea.
Anakaaje? Oh, simjui, unajua hata mimi sijui. Na simjui.
Ndio hii, andika hapo.
Na una okay. Na anakaa kala gani?
Eh?
Anakaa sura gani?
Shika, shika, shika. Hata nataka nikupatie Champe anamjua.
Champe anamjua.
Wacha nimuite.
Hiyo hata haina shida ya simu basi.
Wacha nimuite.
Hiyo.
Wacha akuje. Champe ako hapa.
Oh, ipigie Champe, mimi simjui.
Ndio huyu, ndio nimeshamuita.
Oh.
Acha akam.
Yeah, afadhali.
Unajua huyo madamu.
Okay. We. Champe kuja na huku.
Unaita hii side ingine.
Yes, Champe, ni aje? Umefanya vizuri kufika on time, eh? Kuna a certain nini, a certain mother, nimuite criminal. Tunataka aokoke. Na amesema ako Modern Height na pastor anajua Modern Height. Lakini yeye hajui huyo madamu. So tulikuwa tunaomba juu wewe unajua huyo madamu, Anamjua.
Anamjua?
Lakini wewe anakujua kweli?
Unamjua?
Hanijui.
So wewe utaenda tu make sure umepatana, utaambia pastor dia ule, sawa? Pastor, chunga iweke tu hapo ndani tafadhali.
Yes. Okay, kwenda ndani. Okay.
Sawa?
Sawa.
Mpeleke na duty. Peleka pastor, niko nyuma yenu. See, that makes sense. Pastor! Naona ni poa ungevaa hii.
Oh, yeah.
Ya kutisha kidogo, unajua. Vaa, vaa pastor. Yes. Ama ni aje? So I think kila kitu itakuwa sawa. So guys, itabidi tumefuata pastor. Pastor alete huyo madamu aokoke. Akishaletwa kanisani aokoke ni hivyo, si ndio? Kila kitu itakuwa sawa. That's what I am hoping for.
And Mungu ata make sure njia imepatikana ndio kila kitu ikuwe sawa sawa, si ndio?
Simama, simama. Hey, ni baridi we.
Hebu mulika champi. Wasituache nyuma sana, si ndio? So acha apeleke.
Okay.
Sijui kama anajua hii gari. Mulika mulika. Si yeye ule. Naona pale amesimama pale. Si yeye huyo?
Oh, sawa.
Ye. Ni yeye huyo.
Okay.
Mulika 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 mulika. Mulika mulika mulika. Hey. Anaenda wapi?
Hello, madam. Yes, habari?
Director, zoom hiyo kitu.
Najua you don't know me. How are you?
I'm good.
Ah, I'm also good so good to see you.
Wewe ni nani?
Don't worry. That's why I've come.
Pastor wetu leo anatusaidia kushika mwizi.
And kila kitu itakuwa sawa.
Kuna mtu nangoja.
Oh, unangoja mtu?
Director, unawasikia?
Si mbaya. Si kwanza
Okay.
utakuja, si akifika atakupigia. Akifika tu hivi.
Sikia pastor anasema nini?
Hapana, tumeongea na yeye.
Yes.
Akaniambia anataka tusimame hapa. So nisema ameniambia tu nimgoje hapa, so ni mtu niko na shughuli na yeye.
Yes.
So ulikuwa unataka aje? Mi hadi sikujui.
It's not bad. That's why I'm here.
Wewe ni nani? Sasa that's why you are here, uniambii wewe ni nani, nitajua aje wewe ni nani?
Leo unajua hata siku Sara alikutana na malaika wa Mungu hakujua.
Pastor ameanza kuongea mambo ya kanisa.
Hakujua.
Hey, hadi sasa ni
Na wewe sahii tuseme ukikutana na ukisikia malaika wa Mungu amekuja utafurahi? Malaika wa Mungu tu umesikia tu malaika au ama umeota malaika wa Mungu utafurahi?
Sasa hizo ni story gani unaniuliza? Mimi niko na
Hapana,
Director, uchunge asione.
shughuli zangu bana. Hata nauliza huyo mtu amekaa
hapana, nauliza.
Weka kale kadogo.
kama
Mm?
Yes,
hajakuja, kuna mtu nafaa kupatana na yeye.
Weka kale kadogo hawezi ona.
yes,
Yeah, na ni mtu wa maana sana so
kuliko yeye. So mi nilikuwa nataka, niko na ujumbe yako,
kama nani?
niko na ujumbe wako,
Aje, mi unijui, sikujui, sasa uko na ujumbe wangu aje?
niko na ujumbe wako. Na niliuliza swali lingine na umekataa kunijibu. Niliuliza saa hii tuseme umeota unaona malaika wa Mungu utafurahi?
Eh, mbona nisifurahi?
Good, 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 good. Na nimesema si unajua hata mimi naweza kuwa malaika wa Mungu mbele yako leo.
Eh.
Do you know I can be an angel? Unajua, wacha nikwambia everything ambayo inafanyika kwa hii dunia inafanyika na maana. Unanipata? Chochote ambayo inafanyika inafanyika kwa sababu.
Shika shika.
Unanipata? Kwa hivyo nilikuwa nataka twende niko na tuna mahali ni kanisa, nikwambie tu neno moja then urudi tu hapa, na tungeharakisha urudi kama bado
Wapi hapo? Kanisa?
Nasema nini?
kama huyu hajakuja.
Au
Yes, nasikia naongea mambo ya church.
Even Sara, unaona Sara, wakati malaika wa Mungu alikuja hakujua, alikuwa bado alikuwa nafikiria ni mtu tu wa kawaida.
Naongea mambo ya church. Naongea kuhusu Sara. Acha tutumie champe. Pastor ametuonyesha
Unanipata?
nasikia
Yes, so mi ninge
lakini mi kwanza mi hizo story unanipea story na church siziget hadi.
So kuna vile anaogopa ogopa, si ndio?
you,
Acha
Haki yao.
eh?
tutumie champi. Itabidi
Eh.
Sasa kama nani na, okay, nani alikuumba?
nitoke nje. Acha nione kama wataelewana. Alafu nione kama atakubali kwenda kanisa.
Mm.
Ni Mungu.
Mm.
Huwezi pea Mungu hata nafasi kidogo.
Acha nipigie champi nimwambie,
Huwezi mpea na Mungu hata nafasi kidogo.
si ndio?
Sasa wewe unajuaje kama sijampea?
Okay, very good.
Niambie champi hapa.
Umempea. That's why I'm saying, unajua, wacha nikwambie, utajua
Naam, nikutafuta
So mi story na kupea Mungu sijui nini, mi najua.
yes.
kutafuta kijana yako.
Eh,
Yes, ni aje?
Okay. So mimi chenye mi naweza sema ni kwamba
Kuna mission napea pastor hapa, ikifail nataka uingilie kama mtu wa majuu, sawa?
once tungeenda church.
Mi siendi, si nimekwambia.
Juu unaona anamwambia mambo ya kanisa na sijui kama huyu msichana ataingia box yake.
Na siku moja si utakuwa na shida na utaitisha maombi ama wewe umeona we ni mawe uwezi.
Sawa. Usikuje na unaenda nayo ya nini? Wewe kaa hapo, nitakupigia simu.
Unajua
Sijakataa na sijasema sijaokoka.
Ngoja nione kama wataelewana. Director wa mliki.
Nimeokoka.
I know.
Wakielewana huyu madamu akubali kwenda kanisa ombewe,
Si ati ni lazima uone with my physical body.
Eh, yes.
mimi nitakuwa sawa. Lakini ukiona wamekosana, maybe huyu madamu akatae kuongea na
Mm.
Yeah,
pastor, utaniambia utakimbia pale ujifanye, wacha nikutumie namba
Eh, yeah.
kuokoka ni roho ndani, so
yake, ujifanye ni kama ni wewe ulifanya nini,
Ni ndani na
mi story unanipea
ni wewe mlikuwa mnaongea naye kwa simu.
unajua
Juu tuliipanga tukasema pastor ataenda pale akipretend eh.
kuna mtu nagoja, usisahau.
So nijifanye kama anamtaka ama
Ya maana sana nagoja. So mimi hata sijui umetoka wapi, sijui uko sijui story unaanza kunipea za Sara alifanyiwa.
Hapana, hapana, haiko hivyo. Huyu madamu ameenda kumiti mtu hajui. So kitu tutafanya, tuamulike.
Unajua,
Oh, tuko nyuma.
you get me clear?
Naenda simamisha, acha nikwambie.
Yes.
Eh,
Okay, sawa, but me what I believe and what I know ni kwamba
Nakwambia na record, na record Chambe, mbona unakata simu?
it is good sometimes, it is good sometimes.
Good what?
There's a lady nilikutana nao hivi na kujua.
Niko set Sadio nakwambia kuna huyu madamu, unajua huku hapa unaweza nyemelea ukuje uingie kwa gari, sitaki aone gari.
Mi usinilinganishe na hao watu unasema kwanza, na usinipee hizo story. Eh, na nimekwambia si kila mtu anasimamishago.
Kuja unyemelea ukuje uingie hapa ndani nikupange vizuri.
Eh.
Okay.
Ah.
So that is how you made it.
Okay.
Yes, and I have told you like kuna mtu nagoja anipigie simu na saa hizi
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Pastor, naongea mambo ya
Amen.
na saa hizi ni saa ngapi?
kanisa.
Yes, saizi.
Ni saa 11.
Yes.
Saa hizi nagoja, kuna mtu nagoja na within 5 minutes atakuwa anakuja.
Unaona kama huyu msichana atakubali pastor kweli?
Sasa wewe hadi unaniwestia time.
Yes.
Mm.
We, I'm just wasting your time.
Pastor hajamuonyesha
Yes.
We,
wateremke na huko kwa church, si ndio?
Amekataa. Amemwambia
Ingia ingia hapo ndani.
very, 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 very difficult. But okay.
Chambe, mbona unaniangusha
Aha.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu nini?
hivyo? Eh?
Eh.
Sasa iko namna hii.
Mimi hizo story unanipea hata sizielewi.
Mi nilikuwa okay, basi wacha niongee na wewe niende kwa sababu mi
Huyu ni pastor. Ngoja ngoja, ni kama wamekosana. Mulika mulika huko bana.
Nini nishakwambia mimi sitaki kusikia hizo story.
nimeshukuru, mimi nimeshukuru tu kitu kimoja,
Sasa huyu madamu
Nini?
hujaruka na mimi unajua kuna wengine hawangeruka na mimi, so mimi nimeshukuru, nimeona Mungu ndani yako,
amekuja kumiti mtu mwenye hajui. Umeshika? Sasa nataka ujifanye ni wewe ulikuwa umeongea kwa simu ukamwambia
Umeona Mungu ndani yangu ni wewe, hebu acha kunipea hizo story.
hujaruka na mimi,
akuje.
Nini?
so mimi nimeshukuru.
So pastor ameenda pale badala amkatie, ameenda na jinsi ya pastor.
Si ungeniacha, mbona umenipea nafasi ya kuongea na wewe? Watu
Na huyu
Si unajua tu ni ile tu
wabaya,
madamu amekuja usera.
mtu usalimiwa tu, unaona usalimike mtu lakini
Kuna vile anaweza kubali kwenda kanisa kweli?
wewe uko na kazi ya Mungu na
si ati
Hawezi kubali.
nimeona tu
kazi gani?
So wewe nataka uende pale umuonyeshe venye utamweka maisha fiti, vile utambaia manguo kubwa.
una okay. Thank you. Mi naitwa Pastor Elijah na naomba mkikutana na huyo mtu Mungu atende miujiza.
So director umesema sauti inakata.
Yes, Mungu atende miujiza
So ukienda hapa
Sasa uishie basi.
na Mungu aitwe Mungu.
ukiona ngoja tuone kama wataelewana, ni kama anafanyia pasta madharau, si ndio?
Tuishie, ishia.
We, mpaka unanifukuza.
So unataka utajua venye utachukua hii mic iko na pasta uiweke
Yes.
Unaniambia
vizuri, sawa?
Yes. Mm.
hizo ati stori za Mungu sijui nini
Wacha tuone kama wataelewana. Wanaelewana?
Mm.
kuokoka
Hata amemwambia
Utaki kabisa.
mara kufanya.
Utaki kabisa.
Anaambia aache kumfuata, hivyo ndo amemwambia.
Nani amekwambia sijaokoka?
Sijasema hata mi sijasema hujaokoka.
Eh, pasta naye anaenda na fomu za kanisa eh?
Wewe umesema sijui unaona nini, unataka kuniombea uko na
Mimi unajua kazi yangu,
Unajua watu waliharibika.
mtoto wangu sijui.
unajua sisi tunakaa kama maaskari.
Kwa madamu na usherati anamwambia venye utamfanyia mambo kubwa.
Yes.
Mi sisikii
Eh? Chunga chunga asione gari.
Eh.
sisikii hizo stori unanipea
Okay, sasa I want to, nataka nifike hapa.
Unaweza right ndio aonekane vizuri.
Nimeshukuru,
sana, si uende ni nini?
nimeshukuru, nimeshukuru kwa muda umenipea
Ai,
So
saa utashinda sasa
na na
nangoja pastor
ukisema nini?
Mungu na Mungu akubariki.
wasipoelewana uingie pa
Thank you very
Sawa, Mungu
utaenda utoke na huko.
much.
Unaona kwa ile njia?
ashanibariki mimi
So ujifanye
Umebarikiwa.
nimeshabarikiwa.
like unamuuliza where are you?
Eh. Ama uone
Sawa. Tuone kama ataingia box yako.
Ukiona Mungu ndiye anajua.
Sasa kutoka hapo
huyo Mungu mwenye unasema nibariki alishanibariki kitambo.
twende.
Okay. Thank you very much.
Inapotea.
May God bless you. Unaitwa nani?
So Chambe, make sure hautaenda mbali sana na gari.
Saa tena majina yangu ni ya
Si unasikia sauti inapotea?
Eh.
sasa, majina yangu ni nini?
Shuka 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 kijaro, shuka kijaro bana.
Okay.
Eh?
Thank you basi.
Ujue venye utachukua ile mic iko na pasta, sawa?
May God bless you.
Eh.
Mungu akuwe na wewe
Ah, hata unaweza fanya hivi ndio
Wewe enda.
kwa njia zote.
unaona ni kama haelewani.
Wewe nakwambia
Mungu.
Director mulika, mulika wale.
aje uende.
Yeah.
Mimi stori zako sizitaki.
Toka toka man.
Yes. We,
Na shida tu umenifuata fuata,
Cheki.
we.
kunifuata,
Eh.
Cheki.
kunifuata.
Chambe.
Yes.
Chambe.
Eh.
We. Na mimi.
Chambe ameenda wapi na
Eh.
Pole. Si unaona?
hajachukua mic? Nataka kwanza achukue mic kwa pasta.
Kama naumia juu nimekataa kukusikiliza.
Si ndio?
Ha?
Kama anaelewa.
Yes. Thank you very much. And may God bless you.
Sitaki vile wanaweza.
Thank you.
Huyu madamu lazima akaokoke, lazima atoke kwenye baba nani yako, baba Mary yako.
Kwa Mungu atende miujiza, asimame na wewe kwa njia zote.
Na sasa si uende.
Si mimi naenda hivi.
Ai, sasa unashinda ukinifuata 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 ukinifuata
Na huyu mwenye alikuwa anakupigia
Pastor anamwambia hizo
ukinifuata.
hajapika.
mambo ya kanisa.
Huyu hajakupigia nini?
Kuuza tu anaambiwa aende, hataki kumwacha.
Mimi nangoja tu huyu mtu anipigie, wewe si uishie.
Eh, anafukuzwa tu.
Mimi naenda tu.
Madamu amekataa kuenda. Mpaka sasa anamwambia aende.
Okay.
Eh, anamwambia amuondokee.
Ulikia hapa. Ataona mahali. Juu kuna vile anaweza nijua.